Manchester City. You cannot tell me that Manchester City wanashinda game moja in the last 11 games. Hii game ya against Manchester United wamecheza vizuri game. First half they dominated the game, each and everything, shot on target, kila kitu, ball possession walikuwa wanaongoza. Hii ni Manchester City, game ya leo wamedominate vizuri sana. But unashangaa wanaachilia game wameshindwa. Man U wamefunga bao lao la kwanza dakika ya 88. Dakika 87 City walikuwa wanaongoza 1-0. Alafu then unaambia mtu full time Manchester United 2 City bao moja. What is the problem with Manchester City? Sometimes you wonder. There is another game kwa Champions League. I don't remember ilikuwa game gani exact. City walikuwa wanaongoza mpaka dakika kama ya 77, City wanaongoza 3-0. Timu ilitoka nyuma, game ikaisha 3-3. I think kuna kitu yenye iko, kuna shida kubwa sana iko ndani ya timu ya Manchester City, shida ambayo sisi labda hatujui. Mbali na hizo charges, maanake kuna 15 charges, kuna kesi ambazo zinawaandama zilikuwa 115, sasa nadhani zimefika karibu 30 something because zingine ziliongezeka tena. Maybe that is the problem, I don't know. Shida ni mingi kwa timu ya Manchester City because well, at this rate hata Manchester United ikiwa mbovu haijawahi pigwa hivi. Ile Manchester ya Erik ten Hag ilikuwa mbovu kabisa. Haikuwa ipigwa vile City wanapigwa. Sometimes you wonder, City, what is the problem with Manchester City? Sasa hii Pep ashaongeza contract another 2 years. I don't know. Anafaa resign aache ama ataendelea kwa hii team, because yeye amesema haezi acha timu ikiwa katika hali mbaya zaidi. Atabaki hapo na atakaa na wachezaji wake na naamini kwamba timu itaanza kupata ushindi. What is the problem with Manchester City? Huh? Hebu bonga na mimi hapo kwenye comment section niambie shida ya Manchester City ni gani?